Bana, kumbe kesho bana mnapiga live bana.
Sasa Ya
Na hili ndio swala kubwa ambalo limenileta hapa
ndio.
Yes.
kwamba kesho kama yani unasema jana kama leo, jana kama leo na
Jana kama leo.
Kama leo.
leo kama kesho.
Ndio.
Kwa hiyo tunaendeleza ule utamu ambao watu tayari tulishaanza kuwapa.
Ndio.
Itakuwa ni live kwenye screen kubwa hapo nje.
Naam.
Kwa hiyo wale watu ambao wako mbali na ni wapenzi wasipate shida kuangalia ni wapi wataenda kutazama mpira.
Ndio.
Kwa sababu kwenye ofisi zetu za El Olama ukifika tu hapo nje kutakuwa kuna matangazo mazuri sana.
Ndio.
Okay.
Na itakuwa inagongwa live na itakuwa ni bandika bandua.
Ah.
Yani Simba watakupo hapo, Yanga watakupo hapo. Kila mmoja ataangalia tu mechi yake ipi anataka kutazama. Na kama utataka kumsindikiza mtani wako
Ndio.
Safi.
Msindikize.
kwenye mchezo wa kwanza na mchezo wa pili sawa, au mchezo wa kwanza umeangalia wewe, mchezo wa pili unataka kuangalia wa mtani, fresh tu. Kwetu sisi itakuwa ni burudani ambayo tutakuwa tunahitaji kumpa mtu.
Kwa maana hiyo itakuwa inagongwa live kwenye skrini kubwa kwa wale ambao watasogea katika viwanja vya ofisi zetu za El Olama FM, lakini pia itakuwa live kwa wale ambao wako mbali na wapo kwenye masafa ya 100 nukta tatu El Olama FM.
Mm. Mhm. Naam. Yes. Naam. Na kwa sababu ukiangalia tunapoenda YouTube ni ulimwengu mzima unatuona.
Yeah.
Kabisa.
Huenda mtu yupo Mwanza na tulikuwa tuna watu wengi sana kutoka mikoa mingine na hata nje ya nchi Kenya.
Ndio.
Walikuwa wanatufuatilia kwenye michezo ya kwanza.
Naam.
Na safari hii pia nadhani hata mwitikio wa watu naamini utakuwa mkubwa, kwa sababu huenda watu mara ya kwanza walikuwa wanadhania ni utani, lakini wale waliofika nadhani watakuwa ni wajumbe au mabalozi wazuri sana kupeleka ujumbe wetu.
Naam.
Kwa hiyo kama kawa kama dawis tunaendelea kugonga mmoja mmoja.
Asante sana.
Kwa wale ambao bwana walisikiliza wiki iliyopita.
Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
Ndio.
Unajua hapo nje sisi tulikuwa tunamsikiliza Kibe na ndugu yangu Shelu.
Shalom.
Ndio.
Inavyopigwa hivi unaona nao ni ndugu zangu kabisa ama sio?
Eh.
Au unawapata kutoka wapi kwani?
Eh.
Mm.
Sasa kuna namna ambayo mimi nataka niseme hapa kidogo, Shalom, kabla hujaondoka.
Mm. Mm.
Ndio.
Ndio.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Uvujika guu, naam.
Namna jinsi, yani nataka niseme, wanatumia sana sentensi hii wanasiasa.
Mm.
Huwezi kufanikiwa kwa kutumia njia ile ile iliyokufanya wewe usifanikiwe awali.
Mm. Ambao unapita ni kweli.
Iko hivi, kosa lililofanywa linafanywa tena, naona linaenda kuwagharimu baadhi ya watu.
Ni kweli. Ndio.
Iko hivi, wakati inachezeshwa draw ya kwanza kabisa kwamba Mamelodi atacheza na Yanga,
Mm. Mm. Ndio.
Na Yanga ndio.
Na Yanga na Al
Simba atacheza na
Aha.
Ahly.
Ahly, kuna kosa moja lilifanywa.
Mm. Mm.
Lipi hilo bana?
Watanzania wengi, mashabiki wa Simba waliacha kufuatilia jambo lao, wakaanza
Mm. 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 Mhm.
Mm.
kufuatilia jambo la Mamelodi na
Na
Na Yanga.
Yanga, jambo la
Yanga.
Mm.
Yanga na Mamelodi, wakasahau na wao wana mchezo.
Mhm.
Kwa hiyo wakajikuta wametingwa, mwisho wa siku Ahly hao hapa dakika 90
Mm. Ehe.
Wametua Nda.
hapa wamefungwa goli moja.
Mhm.
Nadhani hawakujiandaa na mechi yao.
Hapana. Unajua
Twende taratibu, Shalom,
sawa
Tulie kwanza, tulie kwanza.
tulikuwa wote hapa Tanzania, unataka tuanze kutudanganya?
sawa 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 sawa. Mhm. Sawa.
Umenielewa?
Mm.
Kosa lile lile linajirudia tena.
Mhm.
Kwenye mechi za marudiano.
Ijumaa kuna mechi za marudiano, si ndio?
Ni kesho.
Ni kesho.
Ah, kumbe ni kesho.
Mm.
Mamelodi anacheza na Yanga, Ahly anacheza na Simba.
Eh. Na Simba.
Mm.
Simba wamesahau kabisa kama kesho wanacheza.
Eh.
Wanatingwa. Serikali inawapendelea Yanga, serikali inawapendelea Yanga, serikali inawapendelea Yanga.
Yanga, Yanga. Yanga, Yanga. Yanga, Yanga.
Yanga mashabiki wamesafirishwa Yanga.
Yanga.
Yanga, Yanga, Yanga.
Yanga.
No, unajua kinachotokea saa hizi? Kuna jambo kubwa sana ambalo nikiliongea hapa saa hizi. Huenda nandi yetu pale ikachafuka. Watu wakatema mabuyu kweli kweli.
Wewe chafua tu. Mimi niko nyuma yako brother. Wewe hujawahi vuruga. Mimi mtetezi wako nipo hapa nakutetea.
Shalom.
Sawa
Tunakuambia bwana kuwa makini na Brown.
Kwamba kina.
Kuna ukweli ambao tukiongea jana, kuna kitu tulikuwa tuna discuss na Binas.
Ndio.
Kusema kweli kile kitu kwa mfano tukikiongea hapa kinaweza ikachafua hali ya hewa kubwa sana.
Ndio.
Chafua baba, mimi nipo sambamba pamoja na wewe, niko nyuma yako.
Unaona? Sasa
Chafua wewe.
hebu si Simba na Yanga tuwaweke pembeni kwanza.
Unaogopa nini? Mtetezi wako nipo hapa.
Tuangalie mifano ambayo imeshawahi kutokea Misri, imeshawahi kutokea na pale Morocco. Pale Morocco kuna vilabu vikubwa viwili ambavyo watu wanavijua kwa umakini mkubwa sana, ambao ni Raja Casablanca na Wydad Athletic Club. Lakini huwezi kuamini katika ubabe wao ambao hivi vilabu vimechukua kila mmoja CAF Champions League mara tatu, klabu cha kwanza kuchukua kombe la CAF Champions League havikuwa hivi viwili. Ilikuwa ni FAR Rabat mwaka 1985. Unaona, huyu ndo alifungua njia na hao wengine wakapata akili. Wakaacha kucheza huu mchezo ambao Yanga na Simba wanaocheza hapa nyumbani. Pale Misri Mwaka 1969 klabu ya kwanza kuchukua ubingwa wa CAF Champions League ilikuwa ni Ismaily Sport Club. Hakuwa Al Ahly wala hakuwa Zamalek. Baada ya hii klabu kuchukua ubingwa, Al Ahly akaja akachukua mwaka 1982. Hivi vilabu viwili Zamalek pamoja na Al Ahly wakapata akili. Mimi naona kwa Simba na Yanga upepo utakuja kubadilika pia endapo kuna klabu nyingine itakuja kuchukua. Hiyo klabu haitobebwa katika masuala ya kisiasa wala katika swala yoyote, support yoyote ile, itakuwa ni nguvu zao zitakazowapeleka kwenda CAF Champions League na kuchukua ubingwa.
Vitamini asubuhi.
Hapo tutakuwa tumemaliza utani.